Imeenda ovyo kabisa. Sasa sijajua ni pressure au ni nini, na ndo refa huyu huyu anayeongoza kwa kufungiwa. Kwa hiyo mimi niseme kwangu mimi niwapongeze watani, walionyesha kile kitu ambacho wameweza kukitaka kwa muda mrefu, hususa kwenye hali ya kujenga timu. Wamesajili vizuri, lakini sio kwa matokeo ya sasa hivi. Hawa wachezaji walionao kidogo mbeleni wanaweza wakaleta ahueni wa kuweza kupata mageuzi kwenye timu yao.
Kikosi chako baada ya umekiona unazungumziaje?
Kikosi changu kwanza first 11 iliyoanza ni nzuri, japokuwa kuna makosa tu kidogo ambayo kocha aliyafanya, japokuwa kocha huwa nani ile sabu ya Dube kumuingiza Clement Mzize. Yule Clement Mzize mara nyingi sana huwa mzuri kama akitokea kushoto, nani kulia kama namba 7, lakini pia huwa mzuri kama akicheza namba 10 au anasaidiwa na mtu, lakini kusimama kama yeye bado ile confidence sana hana, na sijajua kwa nini amecheza game nyingi sana lakini bado habadiliki. Lakini kwangu mimi nimpongeze benchi la ufundi, yale mashimo ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa mfano angalia Boka kaziba pengo lile la Lomalisa vizuri sana, lakini katikati pale tumepata mtu Duke mzuri sana, yule mchezaji ambaye hana jina lakini mchezaji mzuri sana. Kwangu mimi nipongeze scout ambazo zilifanya usajili kwa upande ule. Kwangu mimi kikosi bado hakijafika kwenye zile hatua ambazo tulikuwa tunataka kutokana na game hatunazo nyingi sana, lakini kwa hapa kutokana na game hii basi najua kabisa first 11 inaendelea kuchambuliwa na tutapata kikosi kizuri ambacho kinaweza kutuletea matokeo kwa kila siku.
Unaenda kucheza na Azam, kamkanda Coastal Union chuma 5.
Naam. Ndio.
Mkono wa nyani.
Azam ni timu nzuri. Azam siku zote huwa wana mfumo ule wa mpira, na hata usajili wao ukiangalia kwa ndani sana huwa wana mfumo wa mpira, kitu ambacho huwa kinasababisha Azam kila siku huwa inashuka, uendeshaji wa timu. Hawana watu ambao wana weledi kwa ajili ya kuendesha timu. Kwa hiyo unakuta wanapata wachezaji wazuri, lakini matunzo na jinsi ya kuwafanya wafanye kazi yao kwa uzuri ndio huwa inasababisha Azam inashuka. Sijajua kama mwaka huu wameweka mabadiliko, unaona wameweza kusajili wachezaji wazuri, lakini pia vitu vile ambavyo walikuwa wanavihitaji kuweza kurecover kwa upande wa timu ni vizuri. Lakini kwangu mimi kwenda kwenye fainali kwangu itakuwa ni nzuri kwa sababu Azam wana ushindani fulani. Angalia fainali ambayo iliisha ya CRDB Federation, waliweza kuonyesha upinzani fulani ambao walikuwa nao. Kwa hiyo Jumapili au next mechi ambayo itakuwa kama fainali, mechi itakuwa nzuri Azam na Yanga, kwa sababu mifumo yao inafanana, kwa sababu ule mfumo ambao Azam huwa wanatumia sana wa mido nyingi na pia kucheza mpira ambao umetulia, na sisi tunao. Kwa hiyo nitegemee kuona mpira mzuri ambao hauna mauzauza kama haya. Onyo langu tu, na kama watakuwa wanasikia basi tuangalie hawa waamuzi wasije wakajitokeza kupewa mechi kubwa kama hizi au fainali kama ile, aende tena akabolonge. Huyu Alisasi angeacha tu mpira, sio angeendelea kwamba tena kuchezesha. Si kwa nini wanamfungia anarudi, wanamfungia anarudi. Huyu kama ni darasa basi form 4 failures. Kwa nini wanailazimisha? Kwa hiyo hiki kitu cha upande wa waamuzi ndio kinatuharibia sana upande wa mpira wetu kwa hapa Tanzania.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Ilikuwa nimebeti bwana na mshikaji kwamba bwana Simba kama akifunga mimi utanipa milioni 2, kama Yanga akifunga utachukua mke wangu. Da, mke wangu ashaenda.
Lazimishwa.
Da, I say.
Kwa nini nao ulibeti?
Si mambo ya kubeta haya ndugu yangu, tamaa. Mimi nikajua milioni 2 nita say ndugu yangu.
Simba ya Debora kwa utapata milioni 2.
Da, mimi nikajua Simba ya Debora hii bwana, Simba hii ya Debora nitapata milioni 2 kwa sababu mimi wachezaji nilikuwa naamini na nilikuwa na say.
Unajisikia vibaya.
Da, vibaya sana. Da, mpaka naona ili zito bwana ndugu yangu bwana.
Vipi mzee Mosque?
Bwana acha tu. Unajua kwanza tukubaliane matokeo. Of course matokeo ndo yametokea. Kwenye mchezo kama huu tunahitaji mshindi apatikane. Kwa matokeo yameshatokea, tunakubaliana na matokeo. Lakini the way jinsi timu yangu ninavyoiona ni timu ambayo kimsingi unaiona kwamba ni timu ambayo inacheza, wachezaji ni wazuri. Kwa hiyo tunasubiri tu kwa namna watakavyocheza mechi mbili tatu, watakwenda kukaa sawa na tutapata matokeo. Hili limepita, si ndio tukange ajayo. Mimi nafikiri hili limekwisha. Lakini timu, mimi naamini timu ni nzuri, timu ni nzuri. Kwa hiyo tunahitaji muunganiko kidogo kidogo, watakwenda watakaa sawa, maisha yataendelea. Sisi tunaamini msimu huu kwa timu hii Wewe unamuona yule mtoto yule? Mashine ya kupima umri, si unamuona mashine ya kupima umri? Sio unataka anakimbizana mle. Kidogo anakata miguu, kidogo anakata miguu. Kwa mimi naamini taratibu taratibu timu itapata muunganiko na tutapata matokeo inshallah. Timu itapata matokeo inshallah.
Lakini unakubali umefungwa na timu bora.
Sio kama tumefungwa na timu bora. Katika mpira, of course ni mpira, yani kosa moja tumelifanya, matokeo wenzetu wamepata.
Kweli.
Sisi tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia.
Tumeridhika.
For instance, angalia sisi mechi kipindi cha kwanza Kapombe ameshindwa kupiga cross dakika ya pili, mechi kipindi cha kwanza vile vile nani ameshindwa kuscore goli.
Tumeridhika. Tumeridhika.
Yani tulikuwa tunamaliza mechi kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku wenzetu nafasi moja mpata wameitumia, sisi tumeshindwa kutumia. Mwalimu alisema na timu yangu tunashindwa kuscore. Kwa na taratibu anakwenda ameanza kutengeneza timu kutokea chini, katikati na sasa hivi anakwenda juu inshallah. Na naamini hata huko juu tutakwenda tutafanya vizuri, tutapata matokeo.
Sawa kabisa. Ni kweli kabisa.
Timu hii ni nzuri. Wana Simba tusiwe na wasiwasi.
Timu nzuri sana, sana. Timu yote nzuri.
Wana Simba tufurahi. Wana Simba msimu huu ni wa kwetu wa kushangilia.
Sana sana. Sawa.
Hakuna wa kututisha. Mimi nakwambia hakuna wa kututisha.
Kabisa.
Msimu huu si lazima tupate matokeo. Hii imetokea, imepita, imeisha inshallah.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Lakini tutapata matokeo.
Naomba VAR iwepo haraka sana. Kikosi ninacho kaka, nimefurahi kwa mara ya kwanza. Nimeona timu yangu imecheza, imenyumbulika mpaka kana kwamba mimi mwenyewe nimefurahi na wana Simba wenzangu wamefurahi, wamefurahi sana kakaangu wewe.
Sawa. Wanayanga waliamini leo watakupigieni 5 kwa namna ya ubora wa kikosi chao. Na wewe ulikuwa unaamini hiko kitatokea leo?
Wenyewe unaona kama leo asante refari. Hizo tano zinatokea wapi? Goli la offside watoto wameona. Tulikopo uwanjani, walikopo kwenye TV, wote wameona goli la offside, tumenyimwa penalti za wazi. Kwa hiyo hii yote ndio maana nasema VAR zifungwe haraka sana. Usajili tumeufanya mkubwa wa bilioni zaidi ya 700. Target ni nini? Tulete burudani Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Usajili mkubwa sana. Sasa kwa hii kidogo inamkatisha tamaa mwekezaji wetu. Kaleta wachezaji wenye quality ile hali ya juu na wana style ile kana kwamba ya Zuku Mselebende. Wana Simba leo tumetoka Zuku Mselebende.
Stali gani? Stali ipi?
Zuku Mselebende. Hilo ni Zuku Mselebende nikiwa kama balozi wa Munio Petrol Station. Nakwambiaje leo tumepiga pila Zuku Mselebende, pila kana kwamba watu wanashindana umri. Ngome inatangulizwa, unaona watu ulimu unavyoondoka. Kakangu nimefarijika, nimefurahi timu yangu sijaji kwa mchezaji wa aina yoyote, wamenifurahisha, nimeenjoy, nimefurahi. Na ndio kwanza mwalimu kikosi cha kwanza bado hajakipata ile sasa. Kwa pila tunalolipiga hili la Zuku Mselebende, na imani kabisa iko siku mtu atakula mpaka goli 15 mpaka 20 kaka.
Unasemaje wewe pasi milioni?
Nakwambiaje kaka, kwa pila ile tulilopiga la Zuku Mselebende, kila mtu kaona. Mashabiki wao pamoja wamepata lile goli la offside, lakini wao wenyewe wako hoi.
Eba kwa offside ile.
Offside kabisa. Tunaona kaka.
Karudi nani pale?
Baba hujamuona pale. Mtu anakwenda kama anatoka kama anarudi, ndio maana nasemaje, kwa timu tuliosajili piga huwa lazima VAR iwepo. Narudia tena, VAR lazima iwepo. Video assistant referee. Kama ingekuwepo leo kaka, aibu. Usajili tumefanya mkubwa sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ile slogan yangu sasa ndo naiona. Maanake Mungu anakuonyesha mambo ya baadaye. Ile Simba soko huko na Simba Nyatiwi ndio hii hapa kaka. Washukuru. Leo pasi zilikuwa milioni 989.
Dibra Fernandez Mavambo.
Nini?
Mzungumzie Dibra.
Yule sio Dobola, anaitwa Diblo Fernandez Mavambo aka Ali Paslani.
Alpago.
Ali Paguti. Ali Paslani lile beki letu mwanangu. Lile beki hatari. Ulifungi mpaka goli la offside kudadadeki. Lile kipa. Lile beki lile. Ulifungi mpaka goli la offside.